Kuna tofauti ya governance and politics. Na nyi watu wangu mnielewe. Si mliona vile sasa mimi ndo nilinusurika, wale wengine walianguka. Tukaingia kwa county tukiwa na minority. Minority. Na mimi nawashukuru MCAs wetu, wapigeni makofi jameni. MCAs wetu wa UDA, wale wako hapa na hata wale hawako hapa, wamenishikilia. Wameshikilia chama chetu. But because we had a minority, si ilibidi niende niongee na hao watu pia. Kwa sababu nikitaka kupitisha budget, si lazima hao wakuje wanipitishie. Na ndio wengi. Nikitaka kuleta mawaziri, si ni hao watanipitishia. So that is why we had to sit down and agree with them. Na watu wametupigia siasa mbaya sana kusema nilifanya makosa kuongea na hao. Tungepitisha aje budget Nairobi? Tungepitisha aje mawaziri Nairobi? Wakati ambapo tulifanya nominations za Kenya Kwanza, mimi nilienda kwa rais wetu. Nikamwambia, Your Excellency, sasa alikuwa deputy president. Nilimwambia tutaanguka Nairobi kwa sababu kila mtu anasimamisha MCA. Kila mtu anasimamisha MP. Kuna MCA wa UDA, kuna mwingine wa sijui ANC, kuna mwingine wa chama cha kazi, kuna mwingine wa Ford Kenya. Lakini pande ile ingine ilikuwa ni mmoja. So tulikata kura mingi, we lost around 20 seats because of that splitting. Ungekuwa mimi sasa kama governor and you want to deliver on your manifesto, what would you do? Si lazima ulete kila mtu pamoja? And let me tell you, rais wetu William Samoei Ruto is a man of honor, because kila step, kila hatua nilikuwa nakaa naye. Naambia rais, umenipatia hii majina, anasema hapana, hiyo acha. Naambia hapana boss, wacha tubadilishe. Every step of the way nimetembea naye because yeye ndo amenishikilia mkono tangu niseme nataka kuwa governor wa Nairobi. Wengine lakini walikataa kufikiria kuwa tunaweza kuwa na siasa ya kuunganisha watu Nairobi. And today I must tell you the truth. I must tell you the truth. Walitaka tuendelee na vita Nairobi, kulikuwa na vita kila siku. County Assembly kulikuwa mpaka na police post. Mnajua hivyo? Au mkumbuki siku za sijui mafirifiri? Siku za tear gas. Kulikuwa vita kila siku. Matatu zilikuwa zina strike kila siku. Hawkers walikuwa wanakimbishana na Kanjo, Gachanja. Siko hapa? Tangu tuingie umesikia kukimbishana hata siku moja? Iliisha. Watu wa Mathirisi wako hapa? Have you heard that going on? And in the county assembly for the last 20 months, in as much as mara moja mbili, lazima unajua kila soko haikosi mogoroki hapa ama pale, si ndio? Apart from that, umesikia vile Nairobi imetulia. Kuna watu hawafurahii hiyo. Kuna watu hawafurahii hiyo. Let me tell you. Kuna watu wametuita sisi ati ni vijana. Kabisa. Bado mapambano, pambano, mapambano, bado sawa sawa. Nimesikia. So, ili msisikie kwa mtu mwingine. Eh? Msisikie kwa mtu mwingine. Sibanduki, sisongi nyuma, sipunguzi speed. In fact, sasa nataka nifungue sasa. Sasa nifungue. Nayo nayo. Kaende. Hii ni kufinish. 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 Namna hiyo. Sasa ndo watajua. Alafu so hii yenye inakuja Friday tujipange. Sisi tumekaa ambao mlinichagua, mnione vizuri na mnisikie leo. Mara nyingi mimi huwa sizungumzi. But let me tell you, nimepitia vitu mingi. Sio leo ati mtu ataanza kunitisha. Me, I am not easy to intimidate. In fact, it's impossible. Hii maisha ni Mungu peana. Si ndio hiyo?
Na tuko kwa viti yetu kwa sababu ya Mungu na wananchi. Hakuna mtu atasema ati yeye ndo alinipatia kiti ya kuwa governor ya Nairobi. Ni wananchi wa Nairobi milioni 5 ambao walinichagua kuwa governor wa Nairobi. So don't intimidate us. Don't try and intimidate. We are not intimidatable. No one can bogor us. We are unbogable. We are unbogable. And so what we will tell them. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Si ndio hiyo? 2027 uko huru kusimama kuwa governor wa Nairobi. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? I want to tell you this. Mimi, I am peace loving. I am a respectable man. I'm a gentleman, but I am a leader. Elected after the presidential vote, the second biggest vote is Nairobi. The people of Nairobi, from all their constituencies, from all their parties, chose me for this time to lead this county. I want to assure you, I want to assure our MCAs, we will not be intimidated. Sasa and we have no shame, we have no apology, and we seek no one's permission to unite the people of Nairobi. That is the task I was given. I took an oath of office mchana pale KICC mbele ya Mungu nikishikilia Biblia that I will lead all the people of Nairobi. We said we wanted a city of order, dignity, hope and opportunity. Delegates wa UDA ambao mmechaguliwa, niendelee kuunganisha watu ama niwatawanyishe? Niwaunganishe ama niwatawanyishe? Na wale wanatupinga wakiongozwa na yule anawaongoza, kwa sababu wacha niwaambie, yule anasimama naye sio candidate, huyo ni project. Yule ambao tunashindana naye mnajua, si mnajua? Mimi ningependa kuambia hivi, mimi kama nimekukosea, na usikize, kama nimekukosea kwa sababu ya pahali nilizaliwa, nisamehe. Unajua Nairobi wakora walikuwa wamejaa, wezi wa mashamba, tumechukua mashamba. Mutuini soko tunajenga, shamba ilikuwa imeibwa. Maji Mazuri shamba ilikuwa imeenda, soko tunajenga Kasarani, si ndio hiyo? South B hapo pale tunajenga soko ilikuwa imeibwa. Watu walikuwa wanafanya procurement from scratch kwa makaratasi, wanauza hewa kila mwezi 1 million, 100 million Nairobi County. Nimewafungia mwanya ya kuiba. Saizi kila kitu ni e-procurement. If you're not on IFMIS, you will not procure. Sasa wale ambao tumewafungia wameshikana na hawa wanasiasa ati watupige propaganda ati ya kuiba. Kuiba wapi? Itakuwaje? Na munisikize, itakuwaje for the first time Nairobi County, mwaka wa kwanza mimi kuingia kuwa governor, tumeokota revenue zaidi ya 6 years before us, the highest tumeokota hata kuliko NMS. Na NMS walikuwa na kila kitu, walikuwa na polisi, walikuwa na jeshi, walikuwa mpaka na bomb. Na mwaka wa kwanza niliwapita. Saizi as we speak today, in the second financial year, tumebaki na mwezi mmoja na siku kadhaa, tayari tumeokota 11.4 billion shillings. On top of doing that, kwa hospitali yetu kuna madawa, si ndio? Tumejenga jikoni 10 so far. Jubilee tulipelekana hivyo. This last election of ours, Rais wetu Nairobi hakupita. Wale wapinzani walipata kura zaidi ya 700,000, tulipata 500,000, 200,000 difference in Nairobi. Kura ya senator tulipata, tulipoteza senator, tukapoteza women rep, Omanga alishindwa, Wanjiru alishindwa. Wabunge out of 17 tukapata wanne kwa hii chama chetu, wanne, 4 out of 17. Na kwa MCAs out of 85 tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu kama kwako Nairobi iko kazi inahitajika kufanyika, so that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs.